Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Sala kwa Mungu Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, nakuja mbele zako nikitambua upendo wako na neema yako isiyo na kifani. Wewe ndiyo chanzo cha wema wote na mtoaji wa kila zawadi kamilifu. Leo nakuomba uamshe ndani yangu karama za Roho Mtakatifu ili niwe shahidi wa upendo wako na nilete utukufu kwa jina lako. Nitumie kama chombo cha neema yako kuleta nuru gizani na kutangaza injili yako kwa mataifa. Naomba paji la hekima ili nitambue mapenzi yako katika hali zote. Nipe uwezo wa kuelewa fumbo la imani na kushirikisha wengine ili nao pia wakujue. Nijalie paji la imani ili niweze kuamini yasiyowezekana na kushuhudia nguvu zako za kimiujiza zikifanya kazi. Nisaidie kuamini kabisa ahadi zako hata ninapokabiliana na majaribu na magumu. Naomba paji la uponyaji ili kupitia mimi ulete faraja na urejesho kamili kwa wanaoteseka. Nitumie kama chombo cha huruma na rehema zako ili wengine wapate kuonja upendo na nguvu zako katika mateso yao. Naomba paji la unabii ili nisikie sauti yako na kushirikisha ujumbe wako kwa ujasiri na unyenyekevu. Maneno yako yawe chanzo cha faraja, onyo na mabadiliko kwa wale tunayesikia. Nijalie paji la lugha ili niweze kuomba na kukuabudu katika Roho. Nisaidie kujitoa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na kuomba kulingana na mapenzi yako makamilifu. Mwisho, naomba paji la kupambanua roho ili niweze kutambua utendaji wa Roho wako katika maisha yangu na kutofautisha kati ya kweli na udanganyifu. Nipe uwezo wa kufanya maamuzi yenye hekima yanayoongozwa na kweli yako. Naomba hayo kwa jina kuu na la thamani la Yesu Kristo. Amina. Zaburi ya 51. E Mungu, ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usizitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, niponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, E Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, zijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara. Ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Nikukaribishe tena mpendwa mtazamaji nawe msikilizaji, uendelee kuungana nami Padre Josephat tunapoendelea na novena yetu kwa mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo, na tunaanza tena Juma la tatu la novena yetu, tukiwa katika siku hii ya 19. Ni kushukuru na kupongeza wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu mwanzo na Mungu ametupa nafasi hii ya kuendelea na safari hii, safari ya kiroho, safari ya kumwomba Mungu, kwa maombezi ya mama yetu Maria aendelee kutuweka mbali na mitego yote yule adui mwovu. Ombe radhi leo kidogo kuchelewa kuanza, lakini tunamshukuru Mungu tumepata tena nafasi hii ya kusali kwa pamoja. Basi kama nilivyowaidia jana, leo nitaendelea tena kidogo kuendelea kuzungumzia. Jana tulizungumza kuhusu tusadifu majina tunayopewa baba na mama, na basi ili tumalize topic hiyo, basi leo nitagusa kidogo kuhusiana na jambo la malezi ya Kikristo, na hasa kwa nafasi tunazopewa za kuwa walezi. Kila mmoja ana nafasi hiyo katika ulimwengu huu, na basi nifanye nini au nini ambacho napaswa kufanya, hata kama watoto wako washakuwa wakubwa au una wajukuu ambao wanahitaji malezi, lakini sote tunahitaji kujifunza. Hakuna mlezi aliye mkamilifu ambaye anaweza kusema basi au hamna mtu aliyelelewa na walezi ambao ni wakamilifu. Sote tunajifunza kama wazazi kila wakati namna bora ya kufanya malezi. Hilo ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo nitapitia hatua kadhaa kadhaa ambazo zitatusaidia katika malezi yetu. La kwanza ambalo hapa mwanzoni ningetamani kulisema ni la muhimu kabisa, kutambua kwamba watoto tunaopewa na Mwenyezi Mungu tumepewa kama zawadi. Na kitu cha kwanza cha kutambua kwamba tunapaswa kuwakabidhi kwa Mungu. Nilifurahi hapa parokiani juzi walikuja wazazi, baba na mama, wakiwa na mtoto wao mchanga labda na wiki tu, na wakaniambia, padri, tunataka kumweka wakfu kwa Mungu. Jambo ambalo kwangu ilikuwa strange kwa sababu si kawaida. Mara nyingi wazazi humleta mtoto wakati wa kubatizwa tu mara ya kwanza, lakini hawa walitamani kwamba hata katika uchanga wake, hata kabla ya kubatizwa, wamkabidhi kwa Mungu. Kwa hiyo tulifanya sala na kumtolea huyu mtoto kwa Mungu, wazazi wao wakimshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto na wakimweka wakfu, kumwambia kwamba Mungu, huyu ni mtoto wako, umetupa tu sisi kama walezi, tusaidie nafasi nzuri ya kulea. Kwa hiyo hilo la kwanza, kutambua kwamba kila wakati na hata katika rozari hii kuwatolea, kuwaweka wakfu kwa Mungu, hata kwa mama yetu Maria, mwambie Mungu, hawa watoto ni wa kwako, na mimi umenipatia nafasi tu kama mlezi nikishirikiana na wewe. Aliye mlezi mkuu ni Mungu anayetulea sote kama baba yetu, lakini sisi tunaoshiriki haya malezi lazima kujifunza kila wakati. Na hata pale ambapo tulikosa au tunakosea katika kulea, basi ni vizuri. Nimesema hakuna yeyote anayeweza kusema kwamba alilelewa na wazazi perfect. Na mzazi hawezi kusema kwamba nilikuwa perfect katika malezi. Kuna mahali nilikosea, sio kwa sababu ya makusudi, labda wakati sikujua vizuri zaidi, na hivyo natamani kujifunza zaidi. Katika nyakati zetu hizi, nafasi ya kwanza ningesema mzazi atambue, awe na uwezo wa kubadilika. Naita adaptability, uwezo wa kubadilika. Mabadiliko ni safari ya kudumu. Kama ambavyo mtoto atakuwa katika umri mbalimbali, basi nijifunze kubadilika. Maandiko yanasema katika waraka wa Yakobo ile sura ya 4 aya 14 hadi 15, nasema kwa maana hamjui mtakalofanya kesho, badala yake useme ikiwa Bwana atapenda tutaishi na kufanya hivi na vile. Kwa hiyo siwezi kusema njia moja inatosha au inafaa kwa wote. Mzazi kama mzazi nitambue nina nafasi ya kubadilika, lakini Lakini vile vile kuwafundisha watoto namna ya kukabiliana na hali mbalimbali, hasa kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hasa kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hili niligusia vile vile kwamba unaweza kuwa na watoto wengi nyumba, watatu, wanne, watano, lakini kila mtoto ana malezi yake. Kwa hiyo mzazi nisiseme mbona fulani hayuko sawa na mwingine. Lazima nijue kutokana na kila mtoto ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwake, yuko tofauti na mwingine, basi na mimi nitambue huyu anakuwa namna hii. Labda huyu nikimsemesha hivi ninamsaidia, yule nikimsemesha vile namsaidia. Lakini huwezi kusema wote nawalea sawa. Kwa hiyo lazima ni wasaidie watoto. Mimi mwenyewe kwanza kama mzazi na mlezi kubadilika. Na hii kama nilivyowaambia siku ya jana, tunajiambia sote, kwa sababu mimi kama kuhani ni mlezi katika malezi ya kiroho ya watu wengi. Na siwezi kusema kila mmoja au kila mmoja yuko sawa. Kila roho iko tofauti jinsi Mungu alivyoiumba, na natakiwa daima kumwomba Mungu nafasi ya kubadilika. Nikibaki rigid vile vile na kusema kwamba msimamo ni huu, basi kuna zingine nitashindwa kuziokoa. Kuna wengine kwenda nao kwa upole, kuna zingine lazima kidogo ukali ili kuzisaidia, lakini si wote. Ya pili, wazazi kutambua kwamba katika swala la nidhamu ni vizuri kuwawekea watoto mipaka. Mipaka. Tunaishi vile vile katika zama ambazo watoto wengi hawana mipaka, hawatambui mipaka yao. Na hasa mipaka ya kutambua mambo mema na mabaya. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya 33 anasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo kama mzazi nimwombe Mwenyezi Mungu anifundishe kuwasaidia watoto watambue mipaka yao. Sio mipaka tu katika kuheshimu, lakini hata mambo wanayopaswa kufanya, nani wanapaswa kuhusiana nao, wasaidie waweke boundaries katika maisha yao, na hasa kuwafundisha nguvu ya kusema hapana, nguvu ya kusema hapana, nguvu ya kusema hapana. Na kwa wale vijana ambao tunasikiliza novena hii, Mungu atakujalia familia ambayo utapaswa kuwa mlezi. Basi haya usiseme yanawahusu tu wazazi wako, lakini vile vile yanakuhusu na wewe. Tambua kwamba napaswa na mimi kuyasikiliza kwa makini ili nikayafanyie kazi. Kingine katika malezi, wazazi wafanye watoto wajifunze kuridhika, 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 kuridhika. Fanya watoto wajue kutosheka kwa kile Mungu anachowapa. Mtume Paulo anatuambia Wafilipi ile sura ya 4 aya 11 anasema, nimejifunza kuridhika katika hali yoyote. Nisiwe mnyonge kwa sababu sina hiki au kile, au natamani kile au kile. Nijifunze kuridhika na kutosheka. Kuna kukosa, na wakati katika maisha kuna kukosa, na niridhike katika kukosa. Nisihangaike kwa sababu nimekosa. Kuna muda nitapata. Kwa hiyo nguvu au thamani hiyo ya kuridhika. Lingine katika malezi, wazazi na walezi kutambua kwamba nidhamu si adhabu. Nidhamu inasaidia kufanya mabadiliko kwa mwanaye. Tumesikia vile vile katika Injili ya leo Dominika hii ya 21 katika hicho kitabu cha Waebrania kwamba hata baba humrudi mwanaye si kwa sababu anamchukia. Adhabu kwa mwanzo huonekana si ni kitu cha kuhuzunisha, lakini baadaye ina faida kubwa. Nasema Mithali 29 aya 17, mwadhibu mwanaye naye atakupa raha, atakuletea furaha moyoni. Na mambo ambayo kwa wakati huu unaweza kaona kwamba ni adhabu mzazi unatenda, lakini baadaye kumbe ni nidhamu fulani inayowasaidia. Jambo lingine ni kutambua kwamba tuna haki ya kuwahimiza au kuwatia moyo wale tunaowalea, kuwaonesha thamani yao. Asipojua thamani yake, Tangu akiwa mdogo, basi ni vigumu sana kuipata hiyo thamani, au ataitafuta thamani hiyo mahali ambapo hathaminiwi, au atashindwa kutofautisha, kwa sababu hatukuwa wepesi wa kuwathamini au kuwaonyesha kwamba wao wenyewe wana thamani. Kwa hiyo itaenda na watu maisha tunayoishi, watakutana na watu ambao watafikiri kwa kufanyiwa jambo fulani wanapewa thamani, lakini kumbe si thamani bali wanaharibiwa. Kwa hiyo tuwatie moyo na tuwaonyeshe thamani. Jana tulizungumza pointi nyingine kwamba katika malezi msamaha ni jambo kubwa, na nikasema kwamba asiyesamehe, anasema wale walio dhaifu hawezi kusamehe, lakini anayesamehe ni mtu ambaye yuko very strong. Kwa hiyo si watoto tu hukosea, bali hata wazazi hukosea. Kwa hiyo msamaha ni muhimu, na msamaha sio kukubali yaishe. Msamaha ni kutambua kwamba ninahitaji kujenga urafiki zaidi kuliko kusema nani alikuwa sahihi au mwingine hakuwa sahihi. Hata kama labda wazazi wako hawapo, kila mmoja angetamani labda kusikia labda mzazi wako anakuambia, mwanangu, ninakuomba msamaha, labda kwa sababu sikujua vizuri zaidi katika malezi yangu namna ya kukulea. Na hiyo inatengeneza friendship, urafiki. Wapo wazazi ambao hawaongei na watoto wao kwa muda mrefu. Mama mmoja alikuja kuniambia, nina miaka 12 sijawahi kuzungumza na mtoto wangu. Na si kwa sababu mtoto huyu yuko mbali, yuko karibu kabisa, lakini ana muda mrefu, miaka 12. Na uchungu alisema, walau unatamani tu hata kuisikia sauti yake. Baada ya kupeleleza na kujua mtoto ana shida gani, basi ni kwamba kuna kipindi mzazi alimkosea. Na badala ya kumwomba msamaha, mzazi aliona yuko sawa. Kwa hiyo mtoto alifunga kabisa mawasiliano tena na mama yake. Sasa lazima kuomba Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria afungue hiyo roho katika malezi. Wazazi tujifundishe hilo na tujikumbushe hilo. Tutambue vile vile katika malezi kwamba Mungu anatupatia neema hiyo, wazazi na walezi, kwamba neema ya Mungu daima ipo na hakuna tatizo la kifamilia ambalo ni kubwa au msalaba mkubwa ambayo neema ya Mungu haiwezi kuishinda. Daima Mungu yupo, kama anavyotuambia Mtume Paulo waraka wa pili kwa Korinto sura ya 12 aya ya 9, anasema neema yangu inakutosha, neema yangu inakutosha, neema yangu inakutosha. Jambo lingine la kukumbuka na kuwafundisha watoto katika malezi ni kuhusu maisha ya utakatifu. Na hapa niongelee mambo labda manne. Mambo manne katika kuwafundisha maisha ya utakatifu. Utakatifu ni wa maana zaidi kuliko tabia njema peke yake. Sababu mtu anaweza kuwa tabia njema lakini si mtakatifu. Nasema jambo la kwanza kuwahimiza katika sakramenti ya kitubio, maungamo. Maungamo. Hata kama wako mbali na wewe kiasi gani, lakini kila mara kuwakumbusha unapaswa kuungama. Na hii ni vizuri kama uko nao unaishi nao, basi ni vizuri hata wakati ule unakwenda kuungama na kuambia na wenyewe waende kuungama. Hata kama ni mara mbili kwa wiki au mara moja kwa mwezi, basi sakramenti ya kitubio inaiweka familia karibu zaidi kuliko kitu kingine. Kwa hiyo hiyo ni ya muhimu kukumbusha umuhimu wa kuungama katika kutafuta maisha ya utakatifu. La pili, kuabudu Ekaristi Takatifu. Maana hapa naongelea misa takatifu kwa familia na kwa watoto. Kwa hiyo hata pale kunapotokea nafasi, unapopata nafasi yako ya kusali, basi ni vizuri kualika katika kuabudu. Na kama Mungu amekujalia watoto wadogo, pamoja na udogo wao, unapokwenda sala msiwaache, msiwaache, kwa sababu unachokipanda ni kikubwa zaidi. Unapokuona unapiga na kusujudu mbele ya Mungu, usifikiri hawaelewi chochote, kwa sababu hakuna nafsi ambayo Mungu ameiumba hajaweka ndani mwake utambuzi wa kumjua yeye ni nani. Kwa Hiyo ni muhimu katika malezi. Ninaomba kama tuko pamoja tuendelee kujulishana hapo, na kama ili kuengage hii page basi mna comment hizo point na kuziandika hapo. Nimesema ya pili, nimesema ni ibada, hasa ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Lingine, rozari katika familia, sala ya rozari. Hii tunayosali, zipo familia nyingine ambazo najua mnasali kama familia rozari hii kwa pamoja, lakini vile vile kwa sababu ni watoto na unaweza labda ukaona kwamba hawawezi kusali rozari nzima, basi hata kuwasaidie kusali hata 11 la rozari kila siku, hata 11 linatosha kwa umri wao na ili waweze kwenda kupumzika. Lakini sala ya rozari inaunganisha familia. Mama Teresa anasema familia inayosali pamoja hukaa pamoja. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha ya utakatifu kuwajengea ibada hiyo, ibada ya rozari, rozari takatifu. Kingine katika malezi tujifunze nasi kama walezi kutenda haki, kutenda haki, kutenda haki hata kwa watoto wetu. Daima mzazi usioneshe upendeleo wowote ambao badala ya kutengeneza undugu katika familia utatengeneza utengano baina ya watoto wako. Wema na huruma viwe msingi nyumbani. Waefeso 4:32 anasema iweni wafadhili na wenye huruma. Jambo lingine, watoto watambue katika malezi, wajue kupendwa na Mungu na wewe pia. Kama jana nilisema, kama upendo hauonekani nyumbani, wazazi mnarushiana lugha zisizo zinaonesha upendo, basi tusifikiri kwamba watoto wetu watakuwa katika mapendo. Nimwombe Mwenyezi Mungu anipe neema hiyo ya watoto watambue kwamba unawapenda. Na labda katika culture yetu Afrika ni ngumu sana kutamka neno hilo kwa mtoto wako au kwa familia yako, kuambia unawapenda, kuambia unawapenda. Ni vizuri kusema wasikie, kwamba watambue. Mara nyingi tunasema hivyo labda baada ya kifo chao, kama watoto wanasema hivyo kwa wazazi na wazazi wanasema au inakuwa too late kutambua kwamba kweli tunawapenda watoto wetu. Watoto wana mahitaji, tunajua hayo tunayafanya, lakini mahitaji si tu yale ya kimwili. Wanahitaji mahitaji yao, wanahitaji kukubalika, wanahitaji kutambua kwamba wako salama zaidi. Usalama unatoka kwao. Na ila usalama katika kizazi chetu ni la muhimu sana. Kama mtoto wako atajisikia salama kwako, hiyo ni hatari kabisa. Atakwenda kusema mahali kwingine ambapo huenda akifikiri ni salama, kumbe si salama. Wazazi naambia, haipendezi, haipendezi. Hasa wale ambao mnalea labda watoto wa kike. Mtoto labda hata anashindwa kusema nimefikia umri wangu wa kubalehe, anashindwa kumwambia mzazi wake wa kike, mama yani, anashindwa kumwambia mama mtoto wa kike, kuongea naye mambo ya kike, anakwenda kuongea na mtu mwingine ambaye si mzazi wake. Hayo ni kutambua kwamba labda nimekaa mbali zaidi na kushindwa kujenga urafiki na mtoto wangu. Kwa hiyo hayo lazima mtoto ajisikie salama, ajione ana thamani, ana sifa, upendo, nidhamu na imani. Na Mungu anasema atafanya hayo mengine kama sisi tukifanya hayo. Watoto wanakumbushwa kuwatii wazazi, lakini utiifu wa nusunusu bado si utii. Wakolosai sura ya 3 aya 20. Tujifundishe utii na kutambua kwamba kila mtoto anachokifanya kina matokeo yake mabaya. Tusipotii tunajua kwamba kuna madhara ya kutokutii. Kwa hiyo tuwafundishe katika utii. Nimesema tuwafundishe kuridhika au utoshelevu. Tumia muda mwingi na bora na watoto wako. Have the quality time with them. Wakati bora. Sio kila wakati basi nyumbani tunapaswa kuwa na wakati ambao utaiweka familia au utaweka watoto pamoja. Heshima iwe pande zote mbili, maana yake upande wa wazazi na watoto.
Na watoto wawe na mpangilio bila kuwawekea structure au ratiba itakayowasaidia kudumu zaidi katika malezi. Wafundishe uaminifu, uaminifu na hasa uaminifu, kwamba wakuamini vile vile mzazi, wajifunze kwao. Maneno yao yawe ndio, ndio, hapana, hapana. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 37. Kujifunza uaminifu. Wafundishe watoto kufanya kazi. Hilo mnalifahamu vizuri. Nisema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo wote, asifanye kazi sile, tunafahamu. Matarajio, expectation. Tambua kwamba wanatarajio mengi, lakini vile vile yasizidi uwezo wao, kwamba tusiweke matarajio makubwa kiasi kwamba wakishuka tu kutokana na yale matarajio tuliyojiwekea, basi tunakwazika. Usiishi ndoto zako kwa watoto, usitake watoto waishi ndoto zako. Yale ambayo umeshindwa kuyafikia, basi unataka watoto wakutimizie wewe. Mungu alikupatia nafasi kuweza kufanya, basi Mungu naye amewapa nafasi nyingine. Wana ndoto zao, wana namna yao ya kufikiri na kutenda, basi watatimiza ndoto zao na sio ndoto zako. Labda mzazi ulitamani wewe ungekuwa na career fulani, umeikosa hiyo career, usitamani hiyo au usitake watoto wafuate kile unachokitaka, napo utawapoteza. Ndio hapa mfano wa yule baba ambaye alikuwa anakataa kabisa kumruhusu mtoto wake awe padre kwa sababu kwake hiyo sio ndoto yake. Au wengine wanatamani. Mimi baba yangu alikuwa askari. Labda alitamani na mimi niwe askari, lakini ni askari wa Yesu. Kwa hiyo kila mmoja na wache watoto waishi ndoto zao, ndoto zao. Waongoze tu kile wanachokiwaza kiwe ni chema na basi. Tusiwachagulie miito. Mungu ndiye anayewachagulia na watatutii kwa sababu tunawachagulia, lakini basi tuwaruhusu hata kama wanafanya kitu fulani ambacho tumewaambia wafanye, basi tuwape nafasi vile vile ya kufanya kile wanachokipenda na kukithamini. Hiyo ina maana kubwa sana sana kwao. Familia iishi kwa bidii katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Tuwafundishe roho ya kukataa uvivu. Uvivu. Warumi sura 12 ya 11, katika bidii msio wavivu, mkiwa na roho inayowaka, mkimtumikia Bwana. Kwa hiyo nimesema kidogo tukumbushane, ne somo hilo tunahitimisha na yale tuliyojifunza jana katika swala hilo zima la malezi. Kuna mambo mengi ya kujifunza na kujifundisha katika malezi, lakini nafikiri kwa wale ambao basi tumekuwa makini, naamini tumepata walau pointi chache za kutusaidia katika malezi. Tunapoingia katika juma hili la tatu la novena yetu, kila juma tuna jambo tunapeana la kufanya. Katika juma hili la tatu, jambo ambalo ninaliweka mbele yenu, tumeomba katika majuma haya mawili, lakini maandiko yanatuambia nini katika Injili ya Marko sura ya 11? Marko sura ya 11 aya ya 23 na 24. Anasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote mnayoomba mkisali, aaminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Katika juma hili la tatu la novena yetu, neno linalotuongoza ni injili hiyo. Nasema ikiwa tumeomba kwa kuamini, tuamini kwamba yale ambayo tumeyaomba yametukia na yatakuwa yetu. Anasema aminini, yoyote mnayoomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo ni wiki ya imani, ni wiki ya imani. Kile tulichokiomba, kile ambacho tumekiombea, basi tunakiweka katika matendo. Tuamini kwamba Mungu amenisikia, ananisikia, anakifanyia kazi.
Anakifanyia kazi kile ambacho nimekiomba. Kwa hiyo niishi kama mtu ambaye tayari ana uhakika na kile ambacho amekiomba. Mara nyingi maombi yetu yanakosa nguvu au tunashindwa kwa sababu bado tunakuwa ni kama watu tunaojaribu. Ni watu ambao labda nina mashaka na maombi yangu. Na mashaka na maombi yangu. Imani si hisia, bali ni msimamo thabiti juu ya kile ambacho Mungu amekisema. Tunapoomba tunapaswa kuamini tumepokea mara moja, si baada ya kuona ushahidi. Kwa leo katika tunapoanza wiki hii la tatu la novena yetu, yani siku ya 19 mpaka siku ya 27, kwamba niamini ikiwa nilimwomba Mungu kuhusu afya yangu na nimeikabidhi kwake, niamini kwamba ninapokea uponyaji. Niamini kwamba nimepokea uponyaji. Niamini kwamba matibabu ninayoyapata yananisaidia. Niamini kwamba dawa ninazozitumia zinaniponya. Niamini kabisa kifungo ambacho nimeomba Mungu kinafunguka. Niamini kwamba lile ambalo nimemwekea Mungu ambalo niliona zito sasa lije pesi. Hana alipomaliza kusali, tunasoma akimwomba Mwenyezi Mungu, alinawa uso akakwenda kwa ujasiri, akitambua kwamba tayari Mwenyezi Mungu amefanya kile ambacho nimemuomba. Imani bila matendo imekufa. Kwa wiki hii ninataka tufanye matendo ya imani, matendo yanayoashiria imani ya kile tunachokiomba. Tusiwe na hofu tena kwa kile ambacho tumekiombea. Nisiwe na hofu tena, niamini. Nasema Waebrania 4:16, tumekaribishwa kwa ujasiri kama wana wa Mungu. Amini kwamba Mungu amekupa mamlaka dhidi ya yule adui. Injili ya Luka sura ya 10 aya 19. Kutambua kwamba yale ambayo nimemwomba Mwenyezi Mungu yako tayari. Kwa imani ya juma hili ni kuamini na kupokea jibu wakati huu wa maombi. Mara nyingi wale Yesu wote aliowaponya tunasoma kwamba alifanya nini? Aliwaambia enendeni. Walipokuwa njiani wakatakasika, wakaponywa. Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, wakapona. Ni tendo la imani. Maria anapowaambia lolote atakalowaambia fanyeni, wananyanyuka, wanasikiliza Yesu anayowaambia, na wanapokwenda kupeleka maji kwa yule mkuu wa meza, njiani yale maji yanabadilika. Amini kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuambia. Amini kwa neno lake kwamba Mungu hadanganyi wala hadanganyiki. Muda wangu huu wa sala si bure. Mungu, kile nilichokuomba unakwenda kukifanya. Unatimiza ahadi yako, unatimiza ahadi yako kwangu. Unanifungua, unafungua watoto wangu, unafungua uchumi wangu, unafungua chochote ambacho ninakikabidhi. Ni wiki ya kuweka imani kabisa, sio tena ya kukaa kwa huzuni, sio wiki tena ya kulia. Ni wiki ya kumwambia Mungu asante. Hii imani ambayo tunaijenga wakati wa maombi, si baada ya dalili kuonekana. Inaweza kawa hata huoni dalili yoyote ya hicho unachokiombea, lakini amini kwamba Mungu tayari amefanya. Nimesema hilo somo la Injili ya Marko sura ya 11 aya ya 24 kwamba lituongoze. Nasema mnayo yote mnayoomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Ni kama ningeweza kusema kwamba tuvae vazi tofauti, vazi tofauti. Nakumbuka sala ya Esther anapomaliza kusali na kumlia Mwenyezi Mungu alikuwa amevaa magunia, lakini mara baada ya sala anamwambia Mungu, anajipamba, anasema ni ruhusu sasa niende. Anakwenda kufanyia yale kazi kile alichokiomba, na anawasaidia wana wa Israeli wanakwenda kushinda ile vita. Anasema niwekee uzuri wangu ukamwandae mfalme ili watu wako waokoke. Anatenda matendo hayo ya imani. Maombi bila msingi wa hilo neno, bila msingi wa kuamini yale Mungu anayotuambia yatafanyika, ni bure, ni bure. Kwa hiyo basi niondoe maneno hasi, maneno hasi, maneno negative ambayo yanataka kudhoofisha ile imani. Na yule adui atakuonesha labda mbona ulivyoomba hali imekuwa mbaya zaidi. Useme linafanikiwa. Useme lile ambalo Mungu nimemuomba, lile ambalo nimepeleka maombi yangu kwa Mama Bikira Maria linakwenda kufanyika. Linafanyika kwa sababu halijaanguka katika sikio lisilosikia, limeanguka katika sikio linalosikia ni Mungu.
Matendo ni matendo ya imani. Na hata kama uko ni mgonjwa kabisa, jitahidi hata kunyanyuka kidogo, kunyanyuka hapo ulipo katika hali hiyo yako ya ugonjwa, ukiamini kabisa kwamba Mungu anakupa nguvu, nguvu tofauti na ile ambayo ulikuwa nayo. Inaweza kuwa ni jambo fulani unaloliombea katika familia ambalo limekuwa ni kifungo cha muda mrefu. Amini kwamba Mungu amebisha hodi nyumbani kwako. Amini kwamba tayari anashughulikia yale ambayo yapo katika maisha yako. Ikiwa labda ni biashara umeanzisha ambayo unaona imekuwa ngumu kabisa, haiwezekani, imeonekana, amini kabisa, anza kufanya hiyo biashara kwa ujasiri. Ikiwa ni wazo ulikuwa nalo ambalo umeliweka katika novena hii, anza kulifanyia kazi, usiache, usiache. Ni wiki ya kufanyia kazi yale ambayo tumeyaombea. Ni wiki ya kusema sasa ninakwenda si tena peke yangu, bali nakwenda na nguvu ya Mungu. Kwa sababu kukiri kunaamua matokeo. Mithali sura ya 18:21 inasema ulimi unaamua ushindi au kushindwa. Kwa hiyo ni wiki ya kukiri kile tulichokiombea. Ni wiki ya kumwambia Mungu, ninajua kwamba kesho yangu kuanzia sasa ni tofauti na jana yangu. Ninatambua kwamba ni wewe ambaye umeshanifuta machozi. Na imani lazima ionekane tu kwa matendo. Kwa hiyo ni wiki ya kufanya sasa yale matendo ya imani. Tumesali, tumetamka kwa vinywa vyetu, kwa ulimi wetu, tumeweka maombi yetu kwa mama mwenye nguvu zaidi, mama yetu Maria, tukijua kwamba hatuko peke yetu, tuko na yeye. Kwa hiyo ni wiki ya kusema nitafanya kile ambacho Mungu ambacho sikukifanya. Hofu itaondoka, mashaka yataondoka, amani itaingia katika boma langu, mtoto wangu atarudi. Ni wiki ya kumwambia Mungu, ni wiki ya ushindi. Tunatangaza kwa sababu tuna mamlaka katika Kristo. Tuna mamlaka ya kutekeleza yale ya zile ahadi za Mungu. Sababu anasema neno lake halitadondoka bure, halitadondoka bure. Najua ni sasa na mtu ambaye umekwenda kuotesha mbegu. Sasa ukiwa na wasiwasi hii mbegu itaota au haitaota, kila saa unaifukua tu, unafukua, unaangalia itaota, unakuta unaharibu. Ni mashaka katika sala. Lakini aliyepanda mbegu na kuamini amefunika katika ardhi, anajua kabisa nimewekea mbolea, nimeweka maji, ninaiamini itaota. Kila wakati nakwenda kutazama na kuchunguza shamba langu, najua ile mbegu itaota, na unajikuta tayari imeota ukiwa na imani hiyo. Kwa hiyo ni wiki lazima ya kufanya hayo nimewambia, matendo ya imani. Mungu anatuita tumkaribie kwa ujasiri, sio kwa kuomba kwa unyonge tena. Ni wiki tena ya kuomba tena kwa ujasiri. Kama hujawahi kuomba kwa ujasiri na kwa imani kabisa, basi ni wiki hii, kwa sababu ni wiki ya kumwambia Mungu tunaikabidhi kwa ujasiri, na tukiamini kwamba. Kwa hiyo kile unachokiombea, ningekuomba ufanye mambo yafuatayo, mambo ya imani. La kwanza, lolote unaloliombea, tafuta kifungu cha Biblia ambacho kinahusiana na hilo tatizo lako au kifungu chako ambacho unakiombea. Andika kile ambacho kipo hapo kuhusiana na hilo, kwamba ahadi ya Mungu inasema nini. Ikiwa labda ni Mungu anasema we ni mgonjwa, ametuambia katika Injili ya Yohane kwamba nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Sema hii ahadi Mungu naishikilia, ulikuja ili niwe na uzima, uzima wa kiroho, uzima wa kimwili, uzima katika yote. Ahadi hii inakwenda nayo. Tafakari, itamke kila asubuhi na kila jioni, kila siku, kana kwamba jibu limeshapatikana la kile ambacho unakiombea. Kila asubuhi, kila jioni, iwe ni katika shughuli zako, jambo lolote ambalo umeliweka katika novena hii, iwe ni katika ukoo wako, kuna jambo unaliombea, chochote kifungu ambacho unakiombea kifunguke. Omba kwanza kwa hiyo, ombea hiyo ahadi yako, tafuta neno linalosema kuhusiana na hicho unachokiombea, andika, tafakari asubuhi, mchana na usiku kuhusiana na hiyo ahadi ambayo Mwenyezi Mungu. Mlilie Mungu kutokana na hiyo ahadi. Katika neno lake Mungu ametuambia hicho. Mwambie Mwenyezi Mungu. Na utende kila siku. Point ya tatu. Nimesema ya kwanza, omba kwa kutumia hicho kifungu, andika hilo hitaji lako, halafu sali kwa namna ya pekee kuhusiana na hilo hitaji lako. Halafu ya tatu, tenda kila siku kwamba hilo jibu limeshapatikana. Inaweza kawa ni mwingine hapa anaomba ajira. Anaomba ajira. Anaomba ajira. Ishi kama mtu ambaye tayari umeajiriwa. Sisemi kwamba Amka. Kama umesema hii ajira yangu ni mtu wa kuamka mapema, basi nitaamka mapema kama mtu naye kwenda kazini. Nitavaa kama mtu ambaye nitakwenda kazini. Hata kama utazunguka na bahasha yako ukienda kupeleka mahali kwingine, tembea kumwambia Mwenyezi Mungu, ninakwenda katika kazi ulionipatia. Matendo ya imani. Halafu moyo ule wa shukrani. Tutaingia katika wiki ile nyingine ya 4 na ya 5 na ya 6 ya kushukuru, lakini vile vile katika wiki hii shukuru na kumsifu Mungu hata kabla hujaona ushahidi. Kiri kwa kinywa chako kwamba Mungu, ninakushukuru. Nakushukuru kwa sababu umenivusha. Nakushukuru kwa sababu unanisikia. Nakushukuru kwa sababu unatenda. Nakushukuru kwa sababu huyu mwanangu ambaye nilifikiri labda ni mjeuri, mtukutu, nakushukuru Mungu umemleta. Nakushukuru kwa sababu umemtoa katika addiction fulani. Nakushukuru kwa sababu umemfungua katika kifungo chake. Anza kukiri hiyo. Kukiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Si tena kwa machozi, bali tena kwa ujasiri mkubwa kuamini kwamba yale niliyomwambia Mwenyezi Mungu yamekwisha kutendeka, naye yanatendeka katika maisha yangu. Hilo ndilo ambalo ningependa kuwakumbusha, ili maombi yangu, maombi yetu yasishindwe. Mara nyingi maombi yetu yanashindwa kwa sababu tumeshindwa kuomba bila kuita hiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu, kukiri neno lake. Tuna maneno hasi na kufika mahali labda yule adui anatukatisha tamaa, na hata tapatapa utaona labda ile hali imezidi kuwa mbaya kwa sababu tayari unaamsha. Lakini ninaamini unayoamsha ni mambo mazuri. Tusikose hayo matendo ya imani. Kila mmoja anajua anachokiombea. Basi tuombe kwa ujasiri. Tuombe kwa ujasiri. Bila shaka tumeelewana hicho cha kufanya katika juma hili la tatu. Basi niwaalike tutolee rozali tulionayo siku ya leo, tukimwomba mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo atuwezeshe ili yale ambayo tunamwomba atusaidie. Karibu basi tumtolee nia tulizonazo siku ya leo. Rosie anazidi kumwomba Mama Maria afungue kifungo chake. Janet anamwomba Mama Bikira Maria afungue vifungo katika familia yake. Grace anamwombea mtoto Andrea. Delphine anamshukuru Mungu kwa siku ya leo na muda huu ambao tumekusanyika kusali. Agnes anazidi kumwomba mama yetu Bikira Maria wakutanishe watoto wake na watu sahihi katika maisha yao. Magdalena anamwomba mama yetu Bikira Maria amsaidie ili wajukuu wapende kusali na kwenda kanisani. Rosemary anamshukuru Mungu kwa novena hii akiombea watuwe walezi wema Delphine, na akimwombea mtoto wake Rosemary, Mungu amjalie katika ukuaji wake. Maria anaendelea kusali kumwomba mama yetu Bikira Maria akiombea wajukuu ili awajalie ulinzi, neema na baraka. Maltida anasali kwa ajili ya kumwomba mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo, akiombea watoto wake afya ya roho na mwili. Maria Lucia, Sita Maria Lucia anasali kwa ajili ya familia yake ili wawe karibu na Mungu, kwa ajili ya kumwombea mama yake afya njema ya roho na mwili, na akimwomba Mungu amjalie awezeshe kuwa na kipato kwa ajili ya kutimiza mahitaji yake. Akimwombea kaka yake na familia yake na watoto wake Shalom na Joan warudi nyumbani, na hasa katika imani. Akimwombea dada yake Martha na mume wake Samueli, ili Mwenyezi Mungu awajalie zawadi ya mtoto. Akiomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wito wake na hasa akimwomba Mungu aendelee kumwangazia katika Wito huo. Kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kumlinda safarini na anamshukuru pia kwa kumjalia bahati njema. Anazidi kuomba kumwombezi mama yetu Bikira Maria. Albertina anamshukuru Mungu na kuikabidhi familia yake kwa mama yetu Bikira Maria. Sofia kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watoto wake. Dominika kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa maombezi yetu Bikira Maria aendelee kumfungua vifungo vya roho na mwili. Agnes anamwomba Maria mama yetu amkutanishe na watu sahihi. Nora akiendelea kuombea kesi zoko mahakamani. Beatrice kuombeza Maria anazidi kuwaweka watoto wake mikononi mwake. Basi wapendwa, niwaalike sasa tuungane pamoja na nia tulizo nazo ambazo zote tunazikabidhi mikononi mwa Mungu kwa maombezi ya mama yetu Maria mfungua mafundo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kazaliwa na Bikira Maria, kateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, kasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Mama yetu Maria, tujalie katika juma hili la tatu la novena hii kwa maombezi yako, ewe Maria mfungua mafundo, paji la imani, matumaini na mapendo, tukiamini yale yote tuliyokuomba utufikishie kwa mwanao, tunayapata kweli. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Nawe Mikaeli malaika mkuu, tulinde. Tendo la kwanza, tunasali matendo ya utukufu. Yesu anafufuka. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu tulinde. Tendo la pili. Yesu unapaa mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo safi wa Bikira Maria, nawe Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Mtakatifu Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Roho Mtakatifu unawashukia mitume. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Na sasa tusali tafakari ya siku hii ya 19. Mpendwa Mama Mtakatifu Maria Mtakatifu sana, unafungua vifungo vinavyowafunga watoto wako. Nyoosha mikono yako yenye huruma kwangu. Leo nakiweka mikononi mwako kifungo hiki ambacho nina imani kabisa kwamba Maria tayari umeshakifikisha kwa Bwana wetu Yesu Kristo, pamoja na matokeo mabaya yote ambayo kinayasababisha katika maisha yangu. Ninakukabidhi kifungo hiki kinachonitesa, kunikosesha furaha na hivyo kunifanya nishindwe kujiunganisha mwenyewe kwako na kwa Yesu mwanao na mkombozi wangu. Ninakukimbilia wewe, e Maria mfungua vifungo, kwa kuwa ninakutumainia na ninajua kuwa huwezi kamwe kumkataa mtoto mwenye dhambi anayeomba msaada wako. Ninaamini kuwa unaweza kufungua kifungo hiki kwa kuwa Yesu anakupatia kile unachomwomba. Ninaamini kuwa Unataka kufungua kifungo hiki kwa kuwa wewe ni mama yangu. Ninaamini kuwa utatenda jambo hili kwa kuwa unanipenda upeo. Asante mama mpendwa Maria, mfungua vifungo, uniombee. Tendo la nne, Maria unapalizwa mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, mfungua mafundo, tuombee na utusaidie, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Tendo la tano, Maria unawekwa kuwa malkia wa mbingu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Awe Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Na sasa tusali sala kwa mama yetu Bikira Maria mfungua vifungo. Bikira Maria, mama wa upendo wa kweli, mama ambaye hujawahi kukataa kamwe kumsaidia mtoto mwenye shida aliyekukimbilia, mama ambaye mikono yako daima haiachi kuwahudumia watoto wako wapendwa, kwa kuwa inasukumwa na upendo wako wa kimungu na huruma isiyo na mipaka iliyomo moyoni mwako. Naomba uniangalie kwa huruma na kuona mnyororo wa vifungo vilivyomo katika maisha yangu. Unajua vyema jinsi nilivyokata tamaa, maumivu yangu na jinsi ambavyo nimefungwa na vifungo hivi. Maria, mama ambaye Mungu amekuamini na akakupa uwezo wa kufungua vifungo katika maisha ya watoto wake, nauweka mikononi mwako utepe wa maisha yangu. Hakuna yeyote hata mwovu mwenyewe anayeweza kuuchukua kutoka katika uangalizi wako wa thamani sana. Mikononi mwako hakuna kifungo ambacho hakiwezi kushindwa kufunguliwa. Mama mwenye nguvu, kwa neema zako na kwa maombezi yako kwa mwanao na Mwokozi wangu Yesu, leo ukichukue mikononi mwako kifungo hiki. Kila mmoja hapo ulipo, kimoyomoyo au kwa sauti, endelea kushukuru, endelea kutaja matendo ya imani kama ambavyo tumeomba siku ya leo. Hicho ambacho umekabidhi, kiri katika neno la Mungu kwamba kinakwenda kutimia na kufanyika, na sasa kinafanyika. Ninakuomba kwa utukufu wa Mungu, kifungue kifungo hiki, wewe uliye tumaini langu. E mama yangu, wewe ni faraja pekee ambayo Mungu ananipatia. Wewe ni nguvu yangu katika udhaifu wangu na utajiri wa ufukara wangu. Pamoja na Kristo wewe unaniweka huru kutoka katika minyororo iliyonifunga. Naomba usikilize ombi langu, unitunze, uniongoze na kunilinda. E kimbilio la usalama wangu, Maria mfungua vifungo, uniombee. Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu, tulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na maoteo ya shetani. Mungu amtishe, tunaomba sana, nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu angushe motoni shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Zaburi ya 23 aya ya 5 na ya 6 ndiyo ambayo tunamaliza nayo siku ya leo. Zaburi ya 23 aya ya 5 hadi ya 6 inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nikushukuru mpendwa kwa kusali na kuanza tena novena yetu katika juma hili la tatu la siku hii ya 19, na yale ambayo tumekumbushana na kuambiana katika juma hili tufanye nini. Tumesema tufanye matendo ya imani. Matendo ya imani, siri ya kupokea majibu ni kufanya vile vile matendo yale ya imani yanayotutaka wakati wa sala. Tumesema ni wiki sasa ya kuomba kwa ujasiri zaidi kuliko wiki zile tulizoanza, ya kutambua kwamba yale ambayo tumeyaweka kwa Mungu kwa maombezi ya Mama yetu Maria Mfungua Mafundo yanakwenda kufanyika. Sana mmoja anatania anasema nimekwenda kushtua umaskini, nimeenda kuulizia bei ya ndege. Hana uwezo wa kununua, lakini anasema nimekwenda kuulizia. Matendo ya imani ndiyo ambayo tunayafanya katika juma hili. Vile vile basi niwaombe, katika group tuko wengi, na wale ambao wako katika group namba ni hiyo hapo, namba ya Airtel, basi tujiunge na pale tuhamasishane. Wengine wanaweza unasema ni kawaida yetu sisi, kila mmoja anaomba aungwe kwenye grupu, kila mtu akisikia grupu tunakuwa wepesi wa kuitika, lakini kutenda hatutende, hatusali. Inaweza kawa ni nafasi pekee ambayo Mungu amekupatia kipindi hiki na labda usiipate tena. Pale kwenye grupu naomba muwe wepesi vile vile kucomment. Hatusali tu hii novena, lakini kila siku yanatumwa masomo ya Biblia na tafakari yake. Nakushukuru Martha na wengine, nakushukuru Josina, unatoa ufupisho wa kipindi hiki pale. Basi tuyapokee, tupokee, tuwahamasishe wengine, tutoe shuhuda za makuu ambayo Mungu anatusaidia katika sala hii. Naamini Mungu anatusaidia. Mimi binafsi kwangu naona kwangu Mungu anayenisaidia katika kipindi hiki cha sala. Kimekuwa kipindi cha baraka sana kwangu. Kimekuwa kipindi cha utulivu mkubwa kwangu. Kwa hiyo naamini Mungu anakutendea kitu. Basi tuhamasishane pale. Kama hujajiunga basi namba ni hiyo, unaweza kuiandika ukajiunga, lakini pale basi tuhamasishe watu. Somo linapotumwa tusiache tu likapita. Inaweza kuwa kuna neno limekugusa, unaposhirikisha labda kuna mwingine anavutika naye anasema ngoja na mimi nisikilize, neno hili limenibeba. Hatuwezi kukua bila neno la Mwenyezi Mungu. Na hapa tunavyosema mara nyingi ni neno la Mwenyezi Mungu. Kuomba bila msingi wa maandiko si maombi hayo. Kwa hiyo tutiane moyo, tuhamasishane ili basi sote tupokee baraka. Naamini juma hili litakuwa la baraka kwetu sote. Wiki ya tatu itakuwa ya baraka. Tuanze kuyaona yale Mwenyezi Mungu ambayo anayafanya kwenye maisha yetu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza, aendelee kuwabariki katika yote ambayo mnamuomba. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mjaliwe usiku mwema.